Mwenyewe atuinue, ili mzee mwenyewe atuinue. Sasa kitu ambacho tulitakiwa tukipe uzito usiku na mchana ni maombi. Maombi, yaani maombi sio ule ufasaha. Wewe pigaga tu makelele hata kaga uza. Wewe fanyaga hivyo. Lakini ukimaliza tu hivyo, ukimaliza unakuta unajisikia raha. Raha fulani, raha yani cha Bwana akushukuru sana. Nakushukuru. Lakini wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu mtakatifu mwenye kweli yote. Shamba la masaka. Wewe ni Mungu mtakatifu. Huyu mwenye kupangilia maneno muda mwingi atakuwa akidili na akili yake iongee vizuri, isikosee na isikosee neno lolote. Wewe hata ukikosea sawa. Wewe ili mradi tu nenda masaa kutosha. Maombi sio mpangilio wa maneno, maombi ni masaa. Masaa. Yaani wewe bwajaga. Ila kata masaa matatu au manne. Utaona masaa matatu au manne. Utaona unajisikia mwepesi. Mbona sijatajapo neno lolote la kueleweka, lakini nilipomaliza tu nimetoka pale, mbona najisikia wepesi? Kwa sababu kule kukaa muda mwingi, kule kukaa muda mwingi kunaongea mbele za mzee. Kunaongea. Nakumbuka enzi hizo mimi nilikuwa naomba kwenye kanisa letu fulani kule. Nilikuwa naomba napanga maneno. Napanga maneno hapo. Linatoka hili. Maana ukuta inafika mahala ya kuongea yameisha. Ya kuongea yameisha. Bwana uketie mahali pa juu, ili imeisha ongea. Kwa maserafi, ili imeisha ongea tayari. Makerubi wanakuina, sasa niombe nini? Lakini Biblia inasema akamwomba Mungu usiku kucha. Yaani maana yake ni alikaa mbele za Mungu usiku kucha. Ba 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 ba. Bwana ba ba ba. Ba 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 ba. Bwana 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 Bwana. Usiku kucha. Alafu alipoinuka anaenda mahali fulani kwenye nchi ya Wagerasi kupiga injili. Yesu anafika makaburini mahali fulani, kabla hajafika, alipofika tu kwenye ile nchi ya Wagerasi, anasema akakutana na mtu ambaye mapepo yalimuingia yeye, akawa ni mtu tu wa kuvua nguo na kukimbilia makaburini huko, kimbilia makaburini walipomfunga na minyororo na pingu hata za chuma alizivuta akazikata, minyororo amefunga miguuni anakata, akimbilia makaburini, yani wakawa wamemshindwa kabisa, wamemshindwa. Lakini Yesu alipotoka mlimani tu kakutana na yule mtu. Sema yule mtu mwenyewe akasema, Yesu turehemu, turehemu, kaanguka mwenyewe. Ni kwa sababu huyu mtu nyuma kuna maisha fulani anayo, kuna maisha fulani ya maombi, anatulia muda wa kutosha mbele za mzee. Bwana, Bwana, mtu wa Mungu, maombi, maombi hata kama hayataleta matokeo leo au kesho, lakini maombi ndio njia pekee iliyo na uwezo wa kumtoa mwanadamu kwenye kifungo chochote. Yaani muombaji usiangalie leo saa anapoomba yukoje. Ili mradi tu huyu anayeomba, ili mradi hataacha. Maombi hajawahi kushindwa kumuinua mtu. Maombi, vingine vyote vinashindwa, lakini maombi hajawahi shindwa.
Amen.
Ndio maana Ibrania anasema yeye katika siku zake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana. Hey! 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 Kulia sana. Alafu anasema na machozi. Wakati fulani nikaa tu mbele za Baba, alafu machozi yanatoka. Machozi yanatoka tu, machozi. Anasema alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana. Yaani katika vitu ambavyo Yesu alivipa uzito kuliko vyote ni maombi. Ni maombi. Hata yeyote kwenye Biblia ambaye aliwahi kushusha moto toka mbinguni au aliwahi kuponya au aliwahi kufufua, basi kitu ambacho kilikuwa na nguvu kwenye maisha yake ni maombi. Maombi.
Nilikuwa nimechoka. Hadi mic inakuhamasisha.
Hadi unasinzia.
Sasa kuna magwiji wametangulia mbele yetu ambao walikuwa akipiga goti. Akipiga goti masaa tu atakuwa anakwenda. Baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Hakuna mic inayomhamasisha. Lakini masaa yanakwenda, masaa yanakwenda, mtu katulia pale. Sio saa moja au masaa mawili, ni masaa yanakwenda, mtu ametulia pale. Baba, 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 baba. Masaa 8 au masaa alipoinuka nasema Elia akashusha moto. Basi alikuwa na haki tu. Sisi kwa nini tusishushe moto kama kushusha moto ni rahisi? Yaani ni hadi umeshusha moto basi nyuma kuna maisha fulani ya maombi, maombi. Hey, baba, baba, baba. Ni maombi, sio nyimbo. Sio nyimbo zilizowafanya watu wautikise ulimwengu.
Amen.
Sio nyimbo zilizowafanya watu waitikise dunia, bali ni maombi. Maombi. Na shetani akikuweza, ukishindwa maombi umeshindwa kila kitu.
Amen.
Kila kitu, kwa sababu bila maombi magonjwa yanakupiga. Bila maombi hali mbaya zinakupiga. Bila maombi mafua yakitaka kuingia yanakupiga. Bila maombi sijui kichomi kikitaka kukupiga kinakupiga. Bila maombi. Kwa hiyo ndio maana ukienda kwa Sabato wanahubiri ukweli kwamba kula kambale ni dhambi, kwanza ni ulafi. Wanakemea, wanasimamia kabisa na utu tukucha. Kula kambale dhambi, usile sungura, usile nguruwe, usile. Sasa wewe mpendwa wewe ambaye huli nguruwe, mbona ndio unapigika kuliko mimi ambaye nakula? Wewe ndio una dhambi kuliko mimi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama usingalikuwa na dhambi, usingalikuwa unapigika hivyo. Tunakuta anatumia tu mahali fulani jiwe lile la kutia nguvu huko kwenye joint na vitamin.
Kipambana.
Kila anapokunywa maji anadumbukiza kwenye maji. Haya ni mateso, mimi hadi nife. Yaani watu wa Mungu tunahubiri kitu ambacho kimetusaidia. Yaani ni kwa maombi tu. Maombi hayajawahi kushindwa. Maombi hayajawahi kushindwa.
Amen.
Hata kama hayatakutoa kwenye changamoto leo au kesho, lakini maombi hayajawahi kushindwa. Yaani yeyote tu ambaye ataendelea tu kuomba, hata angekuwa ameshindikana vipi, amejikatia tamaa kwamba mimi hapa siwezi kutoka, lakini maombi yenyewe unavyoendelea kuomba, hayo hayo maombi yatakutoa. Maombi, maombi.
Amen.
We, maombi ni kitu kingine. Maombi ni kitu kingine. Yaani unafikiri mimi nikuja niliwahi kujizania kwamba naweza nikapona miguu kuwaka moto? Sikuwahi kujizania. Lakini nilipoendelea tu kuomba, Bwana Bwana Bwana, mara nakuta miguu yenyewe imeniachia. Tabia fulani, mawazo machafu, nilikuwa najua labda siwezi kubadilika. Ukimwona binti namna hii kavaa suruali, ukigeukia hivi unakuta picha imebaki kichwani. Ile unaanza kutembea naye, yani amebaki kichwani. Unajaribu kugonga gonga, bado picha ile imebaki kichwani. Bado haitoki. Haitoki. Lakini haya maombi, japo siku za mwanzo za kwanza kuomba unakuta unaomba bado mawazo machafu yamesimama vile vile. Unaomba bado hasira imesimama vile vile. Unaomba bado tabia fulani ambayo huipendi imesimama vile vile. Lakini maombi ni maombi.
Amen.
Maombi ni maombi, hata kama yanachelewa, lakini atakutoa mahali uliponaswa.
Amen.
Maombi. Ili mradi tu huyu mtu hataacha. Ni baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, baba. Hapo utashangaa maombi hayajawahi kushindwa. Yaani tumejaribu kwa sababu tumejaribu, tumeona na tuna hakika tunaposema maombi tumeona akitusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Watu tulikuwa na hasira ambazo mpaka unashangaa, hivi zile hasira zimeenda wapi? Hasira zile unakuta anatamani yaani hasira na unajichukia hata uchukue mpaka kisu, yaani ujichinjilie mbali. Lakini leo hii unakuta una amani. Una amani, yani mtu kakuudhi alafu natamani yani sijui nimpe nini, yani mbona Bwana ananifurahisha sana. Yaani mtu anakuudhi, siku fulani mzee aliwahi kuniudhi. Aliwahi kuniudhi. Yeye akajua kaniudhi. Lakini mimi nakutana najisikia furaha. Sijui mzee nimpe nguruwe sijui. Sijui nimpe nguruwe. Yaani mpaka nafikiria sijui nimpe nini huyu. Yaani tofauti na zamani kwamba mtu akikuudhi unatamani yani sijui uchukue upanga umpige. Sasa leo hii mtu anakuudhi afu natamani sijui nimpe nini yani, kwa sababu kule kuchukizwa kuna badili kitu ndani. Sasa badala ya kuchukia sasa kunaamsha namna fulani ya furaha. Furaha, yani unajisikia kufurahi. Ndio maana mwimba anasema atavigeuza vyote kuwa baraka. Atavigeuza vyote kuwa baraka. Biblia inasema waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Hawana la kuwakwaza. Yaani kuna level ambazo unakuwa umeomba masaa kutosha, ambapo kikwazo kinapokuja kinageuza kile kikwazo kinakuwa baraka. Unakuta unajisikia sijui aliyenichukiza kanipotezea hela yangu, sijui nimpe na hizi. Uwe na amani tu mpendwa. Mimi wala sina tatizo hata kama umepoteza, si bahati mbaya. Wala usifikirie kunilipa au mimi nikupe kwa sababu naona yani umenifurahisha. Tofauti na zamani ukuta mtu akipoteza kitu chake nilipe tu. Unafikiri kile kitu niliokota, nilipe tu. Unilipe. Hata kama una uza hiyo nguo uliyovaa unilipe tu. Lakini leo Mungu kabadilisha mpaka mtu akipoteza kitu chako unatamani umpe na vyako.
Ndio.
Ni maombi yaliyotufikisha huko. Mpendwa, na kwa makanisa mengine au wanadaiana tu, wanapeleka mpaka kushitakiana kwa wachungaji. Sasa mchungaji amenidhulumu kitu changu. Mimi kama hapa ni kanisa hili bora nikanishindaje tu. Huyu tu lazima tumchukulie hatua kali. Kama ni kanisa tu hapo tu likanishindaje. Akashindwa kunilipa. Kama ni kanisa likanishindaje tu. Kama ni kanisa likanishindaje hapa tutapelekana popote tu hapo. Kwenye hao makanisa ambao hawana maombi wako busy na kwaya. Bwana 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 alikwambia Musa songa mbele. Wako busy na kwaya na michango. Au hata kama ni mchungaji wanakuwa na hasira sana. Wanakuwa na tamaa. Yaani mtu yeyote ambaye hana maombi mengi, kila hali ya kujisikia vibaya inakuwa juu ya mwili wake. Ndio maana pastor akasema mtu ambaye hana maombi mengi, weka mbali na watoto.
Weka mbali na watoto.
Huyo ni hatari saa yoyote. Hata kama ni askofu akiinua panga, wewe kimbia. Usije ukajua anatania. Hata kama ni askofu kakuinulia panga, mtu yoyote ambaye hana maombi mengi akikuinulia panga, usije ukajua anatania, saa yote atakukata. Kwa hata kama ni askofu akikuinulia panga, wewe kimbia. Kimbia, kimbia, utakuta kakuvugu sasa ukaenda kupiga panga.
Nilikuwa natania.
Kuonyesha kwamba huyu alitaka kuniua. Yaani mtu asiye na maombi mengi ana roho nyingine ndani. Lakini yale maombi ya kuomba masaa marefu, unaomba tu, Bwana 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 Bwana. Yaani haya maombi ya kuomba masaa marefu haya ndio kuna yanafungua miroho michafu ndani, yanaitoa nje miroho michafu. Ndio maana mtu ukiomba masaa mengi, yani kuna hasira inainuka. Mbona ninachelewa? Saa ngapi? Saa ngoja niende nikahesabu nzi chooni. Unaenda chooni kule. Nzi huyo. Moja. Unakanyaga pale kwenye sinki na mtanzi wanatoka wengine. Mbili. Pia wanzi. Sio kumbi kumbi tu. Ukidaka wewe. Huyu ni watatu. Unahesabu nzi chooni. Sasa kilichofanya uone muda uende, kuna maroho yako ndani. Sasa maombi unapozidi kuongeza muda wa kuomba, yale maroho machafu yanatoka. Ndio maana baba zetu walipojua tu kwamba maombi yana uwezo wa kutoa tabia yoyote chafu ndani, basi walitulia. Wakaweka mabegi. Yaani kama ni mabegi basi wakatua chini wakasema kama ni kwenye maombi nitatulia tu hapa.
Tutakaa.
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Kuna wakati ya kusema ameisha, anaanza tu kuita baba. Ni maombi, ni maombi. Ndio maana walipoinuka, yaani mioyo yao ilikuwa na amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa hauwezi kuwa na amani na mtu kama wewe mwenyewe ndani yako huna amani na wewe.
Kabisa.
Yaani huna amani na nafsi yako. Kilicho na uwezo wa kufanya wewe uwe na amani na yaani wewe ujipende mwenyewe, ujipende kweli kweli, usiwe na hasira, usiwe mtu wa kujichukia chukia. Basi lazima yaweko tu masaa fulani tu umetulia. Pendo, mimi mpaka nimeona ngoja tu kwa hii hatua yetu ndogo hii, nikaona ngoja tu nijinunulie dawa ya mbu tu mahali fulani ya kupaka ile. Tunavyozidi kutafuta uso, mwanzo tunapaka dawa ya mbu, lakini mbele hatutapaka tena.
Amen.
Yaani kwa huu uchanga tulionao mpaka mbu anatutesa. Mbu anakutesa mpaka unaona nikanunue dawa. Yaani dawa sasa ina uwezo kuliko mimi, ina uwezo wa kushindana na mbu kuliko mimi. Sema ngoja nitii tu, ngoja nitii. Nitii tu nipakage dawa. Lakini hii dawa nainunua ili niwe na muda mwingi wa kusogea karibu.
Amen.
Angalau hiki ikinizuia na mbu kwa muda. Niwe tu na muda mwingi, hata kama sitaomba niweko tu mahali tu kwenye simenti tu umetulia. Ba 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 ba. Ile mamlaka itakavyozidi kukua ndani, yale maombi yatafanya itafika wakati naweza nikasahau kupaka ile dawa ya mbu, alafu kukuta mbu wenyewe hawaji. Mbu wenyewe tu hawaji. Tayari, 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 tayari.
Amen.
Kwa sababu tunatafuta lengo ambazo hakuna mdudu ambaye ana uwezo wa kukudhuru.
Amen.
Lakini hivi mwanzo ngoja tu tutulie tu.
Amen. Amen.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ni maombi.
Amen.
Kuna dini wamekaririshwana huko, sitakufa bali nitaishi, ili nami niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sitakufa, sema sitakufa, sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi, nami niasimulie, nami niasimulie matendo makuu ya Bwana. Haya, kama umeamini kwamba utakufa, tunamwaga mafuta, tunamwaga mafuta, tunaenda kuvuka bahari ya Shamu, tunaenda kuvuka bahari ya Shamu, mwaga mafuta, tunavuka bahari ya Shamu, tunavuka, tunavuka bahari ya Shamu, tunavuka, tunavuka magonjwa, tunavuka, tunavuka aibu, tunavuka, tunavuka sijui nini, tunavuka, tunavuka ajali, tunavuka, tunavuka umaskini, tunavuka. Haya, tumevuka, shangilia. Magonjwa yote tumeacha Misri, magonjwa yote tumeacha ng'ambo ya bahari, shangilia. Oh! Kama tu hawana maombi mengi ni waongo.
Amen.
Unakuta ni kweli wanasema wamevuka bahari ya Shamu, lakini huko huko unasikia amezidiwa, tumpeleke hospitali, tumpeleke Muhimbili. Bahari ya Shamu tena na kule kule alivuka tena, imemfuata bahari ya Shamu imemfuata. Ni kwa sababu ukiri wowote ambao mtu anakiri bila maombi mengi ni kujichosha tu, ni kujichosha. Lakini maombi mengi, yale masaa unayokata, yale ndio ukisema sitakufa bali nitaishi. Ugonjwa ukiangalia, kweli wewe hutakufa kwa maisha hayo unayoishi, kwa maisha hayo unayoishi, kweli wewe hutakufa. Tulikuwa tu tunatania, tulikuwa tu tunatania.
Amen.
Ila huyo anayebipu bipu kwenye maombi huyu ngoja ndo tuingie kwa huyu. Na mimi sitakufa bali nitaishi kama alivyosema. Unakuta bado umekubana. Unasema sitakufa lakini bado umebanwa. Kwa hiyo ni maisha ya maombi tu, maombi mengi.
Amen.
Maombi mengi. Yeyote anayedharau maombi, muangalie tu miaka miwili mitatu au miezi mitatu, kapitia kakichapo fulani. Ajui. Kichapo tu anapitia.